Urithi na mali mtu hupewa na babaye, majumba magari mtu hupewa na babaye, mashamba viwanja mtu hupewa na babaye, ila mke mwema anapewa na Mungu, ila mme mwema anapewa na Mungu, ila mke mwema anapewa na Mungu. Na mimi nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu. Nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu. Oh, chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu. Chaguo langu, chaguo langu.
Nakupa pete hii.
Nakupa pete hii
kama dalili ya maungano.
Kama dalili ya maungano.
Ambayo tumeagana leo hii.
Ambayo tumeagana leo hii.
Katika jina la Baba.
Katika jina la Baba.
Na Mwana.
Na Mwana.
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho.
Chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu. Kushukuru Mungu kufika hapa nilipofika. Nimewaona wengi ila huyu ndo umenipa. Umenijua ndani ukaona huyu ndo ananifaa. Ona uzuri wake unafanya moyo unadunda da dunda da. Tabasamu lake linafanya mimi nakutukuza. Kweli unanipenda Mungu, siwezi mimi kukataa. Hata watu wapinge, huyo huyo ndo nitampenda. Nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu. Chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu. Chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu. Nashukuru sana kukupata wewe. Nakupenda. Nami ni kweli, huu ndo ubavu wangu. Nakupenda. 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 Nakupenda.
Hatimaye ni leo,
ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote,
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu,
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza,
leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua, tabasamu, suti na shela,
wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, switi, switi.
Haikuwa rahisi.
Jina naitwa Wachira. Nina furaha siku ya leo kwa kuwa ni siku yangu ambayo ni siku ya kujitwalia ambaye ninayempenda. So nina furaha kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa peke yangu, lakini kwa saa hii nina raha tena sana. So siku nilingojea kwa siku nyingi, kwa hamu, niliona ni muda mrefu, lakini kwa saa hii imewadia. Nashukuru Mungu zaidi kunifikisha hapa, amenifikisha. Amenitoa mbali, amenipitishia mengi, lakini amenishindia. So nina ushuhuda mkubwa ambao ninaweza kushuhudia, lakini katika yote Mungu ni mwema. So wacha tuone huko mbele ambapo sasa tukitoka hapa tutaenda kanisani kwa sababu ya matayarisho yenye ambayo yako, kwa sababu ya kufunganishwa. Tunawangojea wale wakifika tu na sisi tukutane na wao huko, ndio tuingie sote kanisani. So kwa wakati nitawafahamisha. Asanteni.
Sai unaona Mary ama unaona Yesu?
Sasa hii Yesu wajua hatuwezi muacha. Ametutoa mbali kama venye nimetangulia kusema. Lakini pia nafurahia kwa zawadi aliyonipatia, kwa sababu hiyo ni zawadi ya mke wangu, zawadi ambayo mwanadamu hawezi kukupatia, lakini Mungu mwenyewe amenitwalia.
Any sign of your love to Mary?
Nampenda sana. Nampenda sana. Sana.
So, any song you'd like to dedicate to her or Bible verse?
Unajua kitabu cha Mwanzo 1 Adamu akasema kwamba kwa sababu huyu mwanamke ametwaliwa kwa mwanamume, nitamuita mwanamke maana ametoka katika umbavu wangu, ni nyama za nyama zangu, ni kwa hivyo yeye ametoka, ni kiungo katika nyama zangu. Nampenda, nampenda sana. Sijai muona akichagua, lakini wakati tunaenda kwa kahoteli nanga anapenda kakuku. Na nafurahia kwa hiyo, kwa sababu pia yeye ningetaka akae vizuri, so afadhali yeye ana chenya ako free, lakini sana sana ni ngumu kuchagua, lakini ukimchagulia umwambie leo tunakula kuku, naonanga akismile. Kwa hivyo that means napenda kuku.
Okay. Now this theme color that you chose,
Yeah.
you chose it when you are together or this one you chose by yourself?
No, tuliketi sote pamoja tukajadiliana na tukaona hizi ndizo kala ambazo yeye akachagua yenye alikuwa anapenda na mimi nikaona yenye nilikuwa napenda, tukachanganya. Sasa ndio tukatoa hizi kala.
Okay.
Kwa hivyo naona zinatupendeza sote wawili.
My baby,
Leo hii ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo Sweetie, sweetie baby.
Ni Kitonga. Mimi ndio best man wa Mr. and Mrs. Wachira to be in a few minutes. Kwanza ni furaha sana kwa hii siku tumengojea kwa siku nyingi, na tunashukuru Mungu kwa hii siku. Kwanza ni kuwashukuru hao watoto kwa kujiweka mpaka wakati huu, na sasa tunawaombea wakianza familia, Mungu awalinde na waheshimiane na watakuwa na maisha mazuri. Sisi kama wazazi ni kuwa wish all the best in their new life and God's blessings. Asante sana.
My love,
Tufike leo hii
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Kwa majina naitwa Rafael Juma. Ningependa kutoa shukurani zangu kwa Kwa ajili ya maharusi wetu ndugu Joseph na dada Lil kwa kutuonyesha mfano mzuri. Ni kwa kitambo kidogo wamekuwa na matayarisho, hatimaye siku ya leo wanapata kufunganishwa ili wakaweze kuanza maisha yao ya ndoa. Ombi langu kwao ni kuwatakia maisha mema katika ndoa yao, upendo wakaweze kuzidisha na ndoa yao iweze kuimarika. Hatimaye Mungu awajalie watoto na Mungu awabariki katika ndoa yao.
Sema amen.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel na mwenyewe oa sasa ni mwalimu wangu. Ningependa kumtakia harusi njema.
James na mwenye anaoa saa hii ni bradhangu, na namshukuru Mungu kwa venye ametusaidia hata mahali tumefika. Mimi tu ni kusema asanti, sina mengi.
Kwa majina yangu naitwa Alex Toya. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ametuwezesha kuiona. Langu ni kumpongeza ndugu yetu Wachira kwa ajili ya sherehe ambayo yuko nayo ambayo ni ya harusi ya kupata jiko. Kwa hivyo mimi langu ni kumpongeza tu sana na kumwombea Mungu azidi kuwa pamoja naye katika maisha yake yote. Na nashukuru pia kwa sababu ni mfano mzuri ambao ametuonyesha siku ya leo, na ni hayo na mbarikiwe.
Jina langu naitwa Kennedy Santa Kalume. Emmanuel Baraka, nasimamia harusi ya ticha wetu. Majina yangu naitwa Ivan Sifa. I wish them a good wedding. My name is Saidi Kaburu Julius. My name is Alvin Sandy. Ninasimamia harusi ya ticha wetu.
Good, good.
Kwa majina anaitwa Bernard Gona. Mwenye anaoa ni rafiki yetu na ni kijana mwenzetu, na namshukuru hata Mungu alivyomlinda, alivyompigania mpaka imefika wakati na majira haya kuenda kuvuka katika kiwango kingine. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutuonyesha njia njema ambayo pia sisi nayo tunaweza tunaifuatilia hiyo njia ili pia hiyo daraja ambayo alivukia pia sisi tuende na hapo hapo. Maana harusi hutoka kwa Mungu na Mungu ndiye ambaye anakupea kitu chema. Maana kila kitu kilichopangwa na Mungu hakuna mwanadamu awezaye kukivunja na hakuna mwanadamu awezaye kukitenganisha. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Tunaamini Baba Mwenyezi Mungu uishie na utawalaye kwenye kiti chako cha enzi. Tunaliinua Bwana jina lako asubuhi ya leo majira haya Mungu. Umbali huu ambao Bwana umetutoa na umetuleta. Tunakushukuru Bwana Jehova ni kwa sababu ya uaminifu wako wakati na masaa haya Mungu. Tuunganinapo pamoja Jehova ni kwa ajili Bwana ya msafara huu. Tuendapo Bwana kuelekea mahali pale sports ni kwa sababu Bwana ya kungoja wale ambao wameenda kumchukua bwana bibi harusi. Mfalme wa rehema, tunakualika Mungu ukahusike Mungu kikamilifu katika harusi hii. Tuendapo kuona mwisho tukiwa katika hali ya uzima salama, sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Tusaidie Bwana, tupatie nguvu, kibali chako kapate kutusimamisha, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenyezi. Na Bwana jina lako kwa Bwana hakuna lingine ila Bwana linaweza kutupa nguvu. Kwa jina la Yesu Mungu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Asante.
Mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu, sasa wewe ni mimi. Mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my
Haikuwa rahisi tufike Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo.
Ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kwa majina Linet Mariam Kaingu. Siku ya leo ni siku yangu, siku ya harusi yangu. Niko na furaha, namshukuru Mungu kwa huo umbali wenye amenitoa mpaka hii siku ya leo. Si kwa uwezo wangu, ni kwa mkono wa Mungu. Singekuwa Mungu, sijui kama hii siku kama ingekuwa ama ningekuwa mimi, lakini kwa uwezo wa Mungu niko mahali hapa na ninafurahia kama ni mzima na nimefika hii siku yangu. Sina mengi, ni hayo basi.
Sai, unaona Yesu ama unaona Josi?
Sai, naona mkono wa Yesu.
Uone Josi.
Josi.
Uone Joseph.
Sasa
Do you love Joseph?
Yes.
Lolote tamu kwake?
Nampenda sana.
Okay. Somebody you love, you can compose a song to shairi, you can dedicate a Bible verse. Mwimbie kawimbo.
Kawimbo sasa hamjanitayarisha.
Haya, Bible verse dedicate to him.
Biblia inasema mwanamke atamtii mume wake na ninaahidi kumtii.
Hauna shairi?
My darling princess, now that you're getting married, may you find happiness and peace. May your husband be your friend, your lover, your father, and your brother. May your marriage be fruitful, and may your home stand the test of time. May your joy be forever full. I love you, darling.
You got the password.
Yeah. It's Jeffrey. Oh yeah. It's Tempo, baby. All right. Shorty say, when are you be the one where they rock my whole world? You remain number one everywhere I go. Shorty say, now your face I dey see every time I lay down. You're my favorite drug, where they hide me, oh. Only you, they make me feel like a real man, real man. She tell me only you, they make me feel like a woman, woman. Yeah, baby, be my love. Would you be my lover?
I do.
You and me forever, we'll be together.
I do.
Baby, be my lover. Would you be my lover?
I do.
Cross the river now for you, making every dime for you, go the extra mile for you. I break the rules for you, make the moonlight rain on you, keeping all the juice for you. Nothing I won't do for you, baby, only you. They make me feel like a real man, real man. She tell me only you. They make me feel like a woman, woman. Yeah, baby, be my love. Would you be my lover?
I do.
You and me forever. We'll be together.
I do.
Baby, be my lover. Would you be my lover?
I do.
You and me forever. We'll be together.
I do.
Take me to your mother.
I do.
Check out my knowledge.
I do.
To your papa.
I do.
Come answer my name.
I do.
Take me to your mother.
I do.
Check out my knowledge.
I do.
To your papa.
I do.
Baby, only you. They make me feel like a real man, real man. She tell me only you. They make me feel like a woman, woman. Yeah, take me to your mother. Check out my knowledge.
Ni hapa hapa. Sawa, uniache hapo.
Come answer my name. Take me to your mother. Check out my knowledge. To your papa.
Heheya! Hapo ndipo wengi waliangukia pua. Nataka mume wangu, nataka mume wangu, Miaka imesogea, nataka mume wangu, umri nao umetimia. Nataka mume wangu, Nataka kuitwa mama, nataka mume wangu, hey, niitwe mke wa mtu yoyoyo. Nataka mume wangu, Hey, nataka mume wangu, nataka mume wangu. Nataka mume, mume wangu, sitaki mume, mume wetu yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Nataka mume, mume wangu, sitaki mume, mume wetu yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Yule halisi toka kwa Bwana, najua hata nisumbua. Ah, vifuatavyo ni vigezo vyangu, lakini mapenzi yako yatimizwe Yesu. Kuna vile ningetaka afanane baba, kuna vile ningetaka aonekane dadie.
Sasa mkiingia ndani mtaachana nafasi kidogo kabisa, sawa, mpate picha.
Haya! Haya!
Wapewe nafasi ya kutosha.
Inapendeza jamani.
Kuja pande hii. Mama wachukua picha, kaa kando ya njia.
Jamani, inapendeza. Amemchagua mwenyewe.
Vigelegele vya harusi.
Wewe, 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 wewe. Hapa sasa.
Aha.
Ndio maana nimemupa moyo wangu atawale
Aha. Kila mtu atazame mlango.
Inapendeza.
Wakati Wachira anakanyaga mlango, watu wote watasimama kwa heshima yake.
Atawale peke yake siku zote. Yesu wangu
Twende.
sitomwacha siku zote maishani mwangu. Nimeamua kumuonyesha pendo lake, nimeamua kumfuata peke yake.
Wapewe nafasi ya kutosha, eh? Hapo sitaki mtu hapo.
Inapendeza jamani.
Kuja pande hii. Mama wachukua picha, kaa kando ya njia.
Hatuachani mimi naye milele. Jamani, inapendeza. Yesu wangu. Amemchagua mwenyewe.
Vigelegele vya harusi jamani.
Hapa sasa.
Aha.
Inapendeza jamani.
Cheza na wao kabisa. Tunakwenda namna hiyo, tunarudi hapo. Mcheze muziki, namna hiyo. Wachira uko wapi? Usichelewe kabisa. Twende, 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 twende.
Bibi wake wangu nitadumu naye, ananipenda, oh, ananijali.
Basi wako Pande hii. Kama wachukua picha, kaa kando ya njia.
Jamani, inapendeza. Amemchagua mwenyewe.
Vigelegele vya harusi jamani.
Hata waseme mimi sijali maneno yao.
Aha.
Inapendeza jamani.
Cheza na wao kabisa. Tunakwenda namna hiyo, tunarudi hapo. Mcheze muziki, muziki namna hiyo. Wachira uko wapi? Usichelewe kabisa. Twende, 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 twende. Na mvute hatua eh. Usifurahie kucheza, hii siku ni ya Wachira. Mnamchelewesha.
Nataka nikwambie.
Vuta step, vuta step.
Jamani, tabasamu, sura iwe na tabasamu.
Kweli wa moyo wangu, ninataka nikwambie, nimepata mtu adimu,
Inapendeza jamani.
Yeah.
Ni faraja yangu, ananipenda, ananijali.
Unaacha nafasi kidogo eh.
Pendo lake limekaa
Wachira ashaingia, kila mmoja asimame. Simama juu, simama juu. Watu wote tusimame. Nasema watu wote wasimame. Bwana Wachira ashaingia. Twende namna hiyo. Apewe nafasi. Haya, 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 haya. Wachira anasema amechagua mwenyewe. Hata ukisema ni mweusi ni wako, si wako, ni wa Wachira.
Alinichagua kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Alinichagua kabla ya misingi ya dunia kuwepo.
Haya, pita na mlango huo tukienda.
Maneno yake ni matamu,
Wapewe nafasi mlangoni wakipita.
mawazo yake ni mazuri kwangu, maneno yake ninayapenda.
Shangwe jamani, basi bravo. Shangwe jamani.
Aha. DJ, DJ, DJ. Asante sana, makofi kwa bridal team ya Wachira, makofi na vigelegele.
Huyo ni dada yetu akiwa anaangalia.
Biharusi smile. Napendeza. Hakuna mtu wa kupepeta biharusi.
Unacheza taratibu.
Kuna watu wanafight kwa umakini, wataka kujua nimefika hapa vipi. Wenye wivu wasema nimeenda kwa waganga, wenye fitina wataka yule nilikotoka. Lakini aliyotenda kwangu, oh, ni siri yangu mimi na Yesu. Mkitaka kujua, njoni mjue siri ya mikesha.
Mariamu ako wapi? Sisi tunangoja yeye. Mwenye siku akiingia watu wote wanasimama.
Yote umefanya kwa ajili yetu Baba, asante. Ukabeba aibu kwa ajili yetu ili tuheshimiwe Baba. Ukamwaga damu kwa ajili yetu ili tupate wokovu Baba.
Haya. Hebu nyanyuka juu. Hata Wachira nyanyuka juu. Watu wote wasimame juu. Mamake Mariamu na kaka yake. Wazazi wa Mariamu. Watu wote wasimame jamani, mbona wengine wamekaa? Ama unaona wivu? Simama kabisa mpaka Mariamu aketi, alafu tuendelee na utaratibu mwingine.
Asante DJ. Asante. Asante sana. Asante. Asanteni sana maharusi.
Wataka kujua nimefika hapa vipi? Wenye wivu wasema nimeenda kwa waganga,
Asante.
wenye fitina watabiri nilikotoka,
Asante. Asante DJ.
lakini
Asante DJ. DJ. Makofi na vigelegele kwa ajili ya msafara wa maharusi wetu. Utukufu ni kwa Bwana wetu kwa maombi na tuweze kubarikiwa sana. Waimbaji tukae chonjo chonjo ili kwamba tuanze kuingia katika sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Jina yangu ni Reverend Julius Nzai, nahubiri pale Kilimani Baptist. Ningesihi kwa wakati huu, kwa heshima yake Mungu na kwa heshima ya maharusi kwa siku ya leo, tuweze kusimama kama inawezekana. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya umbali ambao umeweza kutupea. Tazama Mfalme, tulihesabu siku na nyakati. E Mungu, katika hali ya kibinadamu tuliona kwamba mfalme iko katika umbali nasi, lakini Baba ukatuachalia kwa uzima na uhai. Umetupa kula, umetupa kunywa, umetupa ulinzi, umetupa Baba kutuhifadhi katika mbawa zako. Baba umeturehemu ili kwamba tukaweze kuiona siku ya leo. Hayo ni kwa ajili Baba ya vijana wetu ambao Mungu, tazama Mungu umeweza kuwaekea siku ya leo wakaweze kuunganishwa. Ninaleta mikononi mwako Jehova kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu umepata kukusanyika mahali hapa, nikijua kwamba Mungu ni kwa sababu ya uwezo wako, maana hatuna maarifa wala uwezo, ila Baba yote Mungu tunayapokea kutokana kwako. Hivyo Baba, nabarikisha mfalme, Jehova, kijana ambaye ameweza kuleta kongamano hili na msichana ambaye Mungu ameweza kumwandaa kwa ajili ya kongamano la leo. Baba, hata na wazazi upande zote mbili na wote ambao Mungu ni jamii na marafiki na wenyeji wote Baba, hata kwa ajili ya kanisa lako Mungu, nalipeana mikononi mwako mchana wa leo, nikiomba Baba ukaweze Jehova Mungu wangu kutuficha katika chini ya mbawa zako, ukatubariki Mungu tunapokuweko katika jengo hili lililoitwa Mfalme kwa jina lako. Baba Mungu wa rehema, tunaziendea kinyume kila mipango na kila falme zilizo kinyume ya mpango huu katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana utawala wako Mungu ukapate Baba kuwa pamoja nasi. Ninabarikisha na kuweka mikononi mwako Baba, kuanzia Mfalme Mungu mpango wa ibada yote Jehova, ili kwamba mfalme tunapoanza, Bwana, wacha tukaanze pamoja nawe, ukaweze kuwa mgeni mashuhuri na kila mpango ambao uko mbele zetu Baba ukaweze kutangulia. Baba, tutasema ni asante tunapoenda na kuona ukingo kwa ajili ya jambo hili, hatutakosa kulishukuru na hata na kuliinua jina lako. Asante Mungu, maana tazama yote ambayo Baba sikuweza kuyafikiria, Jehova utayaweka katika vifua vyetu sawa sawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba hata na kuamini.
Pigie makofi kasisi akiwa anarudi kwa ajili ya ombi hilo maalum kwa ajili ya kuweka ratiba yetu mikononi mwa Bwana. Basi kabla tuendelee na tuingie katika kipindi kingine, ninaomba tupate kasisi wetu mwenyeji aweze kutukaribisha, maana hapa ni nyumbani na tupo mahali pasawa. Hivyo napenda kumwalika Kasisi Mark aweze kutupeleka katika makaribisho. Pigie makofi basi akiwa anakuja kwa ajili ya nafasi hii muhimu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Harusi tunayo hatuna? Tunayo! Shangwe na vigelegele. Yes. Nimesimama kuwakaribisha ninyi nyote. Majina yangu najulikana kama Mchungaji Maktoya. Karibuni nyote, familia ya kwa mke, familia ya kwa mume, karibuni. Wenyeji wote karibuni, wale wote ambao ni wageni wetu karibuni nyote kwa jina la Yesu. Amen. Tuko pia na wachungaji, nataka tukaweze kuwapatia nafasi wakaweze, tumekuwa nao hata wakati wa kufunga uchumba, na sasa umefika wakati wa kuwaunganisha. Hivyo basi nitachukua nafasi hii kuwaleta wachungaji wetu, viongozi wetu wa association yetu, na hatima kabisa baada ya hapo nitampisha ama mwenye kuleta matangazo ama mwenye kuwa MC atatupeleka zaidi, na hata mwisho kabisa tumlete kasisi mwenye kufunga. Lakini kwa sasa hivi acha niwakaribishe hao makasisi wengine ndio tuendelee, na Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana kujitambulisha, na baadaye tukaweze kuingia kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Naona sauti yangu ndio iko juu na ninyi wengi iko chini. Kwa sababu gani? Na leo ni siku ya furaha kabisa. Kama nilivyosema, majina yangu ni Mchungaji Julius Nzai. Niko pale Kilimani, wenye wanajua sehemu za Msenderi kule sehemu za Butatu. Ninamtukuza Mungu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yangu kuu ni kwamba wakati wa uchumba nilikuwa hapa na nilishuhudia ibada ile ya uchumba, na nashukuru Mungu ameweza kutuhifadhi, ametulinda na hatimaye ametuweka tuweze kushuhudia harusi yenyewe. Bwana asifiwe sana. Nasema jamani, Mungu atubariki sote na tuweze kuyaona haya makuu ambayo vijana wetu wameweza kutuandalia. Mungu atubariki.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi leo sitakuwa mwingi wa maneno. Nafikiri ni kati ya wale ambao walishuhudia uchumba wa vijana wetu. Nataka nimshukuru Mungu ya kwamba siku ya leo hakika Bwana amekamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Stephen Mwazi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la St. Andrew's Baptist Church, nikiwa sehemu zile za Kadzandani Bamburi. Pia nikiwa mahali hapa nawakilisha jumuiya yetu ya Kisauni. Mimi ndio overseer mkuu wa jumuiya ya Kisauni, makanisa yetu ya Kibaptisti. Kwa hivyo ninayo furaha sana kwa ajili ya kushuhudia ndoa ya vijana wetu, maana haya ndiyo yamekuwa ni mapenzi yetu na ni mapenzi ya Mungu kuona vijana wetu wanakuwa katika hali ya kumshukuru Mungu. Hayo mengi machache, nasema Mungu atubariki sote.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tukiendelea kufahamu watumishi wetu ambao tunafanya kazi nao, acha nimkaribishe mtumishi wa Mungu pia akaweze kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kasisi Emmanuel Kaingu. Upande wa makanisa yetu ni mshauri wa vijana. Nashukuru kwamba kijana anaanza kutoka katika hali ya ujana pia katika ile sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika pia madhehebu yetu, mimi ni overseer mdogo. Hayo tu, na Mungu aweze kuwabariki.
Basi kuna mchungaji ambaye atafika labda kabla hajaingia. Ninaona uwepo wa mchungaji ambaye tulikuwa naye jana kule sehemu za Marere. Yupo ndiye ama siye?
Ndiye.
Ndiye. Mchungaji ulitubariki jana sana na leo umefika kwetu, tunakukaribisha. Karibu usalimie kwa heshima ya utumishi. Acha tukaweze kumwinua Mama Felista ama Mchungaji Felista. Mimi nilishika hiyo jina sana. Haya, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu katika jina la Yesu. Basi kwa majina ni kama mlivyosikia, mimi ni Mchungaji Felista Chibati kutoka huko Jaribuni, jamii ya kina Linet, hao wako chini ya kanisa ambalo la hudumu. Bwana wabariki.
Karibu sana mtumishi wa Bwana, na tuendelee kusherehekea pamoja. Ninataka nimuinue mtumishi wa Mungu hapa ili aweze kumaliza, na baadaye kile kipindi kingine tutamuinua kasisi. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Jirani yangu hapa tunafanya kazi naye pamoja, ile kanisa jirani hapa. Nimempenda sana kwa sababu tunashirikiana. Kwa hivyo karibu sana mtumishi wa Bwana, usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Emmanuel Kitao kutoka tu kanisa hapa jirani Jesus Love Fellowship Center. Hawa ni ndugu zangu, tumekuwa pamoja kutoka mzee akiwa hapa, ametufanya kama ndugu katika tumbo moja. Hivyo nimefurahikia kuwa pamoja nanyi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa na dada yetu mpendwa. Nasema Mungu abariki wote waliofika, makasisi na watumishi wa Mungu, mababa zetu wa kiroho waliotutangulia, nyote mliofika, nasema Mungu awabariki, awatendee mema, na neema ya Yesu iwe pamoja nasi sote. God bless you.
Haya, nichukue nafasi hii niregeshe kwa mwenye kuongoza ibada ili atupeleke katika kipindi kingine, na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nami kwa majina naitwa Gideon Kazungu. Sije endelea kuingia katika mudi za harusi nikasahau kujitambulisha. Ninaitwa Gideon Kazungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko kule Shanzu na tunaabudu Bwana pale Ebenezer Baptist. Bwana wetu ni mwema. Bwana asifiwe sana.
Tuna furaha matuna. Basi kama ni furaha, isipokuwa labda hawa wageni wetu, lakini kama nyinyi wengine tusimame sote tushangilie kwa pamoja, tumsifu Bwana. Simama na miguu yako, piga makofi na tumshangilie Bwana.
Asifiwe. Hawa tayari walikuwa washaanza kuchemka. Hapana, taka tu nimlete kasisi atuletee bishop ili kwamba tubarikiwe na Bwana. Pigia makofi wakati anakuja na tubarikiwe na Bwana.
Haleluya. Tumefikia wakati wa lile lengo hasa kuweza kumkaribisha kasisi ambaye ataanza hatua ya kuwaunganisha. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, ninataka tuombe ili nimkaribishe. Na tukiwa tunaomba, kama una uwezo wa kusimama, simama kwa kumheshimu Mungu ili tukapate nafasi hii ya kumleta mtumishi wa Bwana akaendelee kuanzia pale. Tuombe. Baba Mungu uliye juu mbinguni, utukuzwe, upewe sifa milele na milele, kwa sababu ndivyo unavyostahili. Siku hii ya leo Mfalme, kama wanadamu tulikuwa tunataka ibada ianze saa 4, lakini Bwana tazama, wewe mwenyewe umependa Mfalme tukaweze wakati huu ukawa ndio wakati ule wa sawa. Ninakurejeshea sifa na utukufu Mfalme kwa ukuu wako na uweza wako Bwana. Kuanzia sasa ninakabidhi Mfalme huduma hii mikononi mwako, kwamba Bwana kasisi wakati anaposimama kuanza ibada hiyo, acha Mungu ukawe pamoja naye, ukaonekane wewe peke yake. Acha Bwana utukufu wote ukaje kwako Bwana, na sifa na utukufu Mfalme wanadamu wakakupatie wewe. Ninakupa sifa na kukuinua Mfalme, maana ulisema ya kwamba tukiomba tuamini, nasi tunaamini ya kwamba Mfalme kila jambo litaenda sawasawa na mapenzi yako. Pewa sifa, inuliwa, tukuzwa Bwana, maana ndivyo unavyostahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Basi nichukue nafasi hii nimkaribishe kasisi. Karibu mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Naona mmechoka. Bwana asifiwe. Bwana harusi, tulielewana ibada hii ingeanza na asubuhi na wamecheleweshwa na wako kina Linet. Sasa nawaomba niwapige faini. Naomba kile Kiswahili cha Tanzania, naomba niwapige ili tutawatia akili wale vijana wadogo ambao watakuwa wanataka kufanya kama nyinyi. Kumbe yule hana mchezo. Haya, mkonyeze jirani yako, mwambie baya ana msamaha kama Mungu alivyo na msamaha. Mwambie jirani yako, hasa wako akina Linet. Wako akina Linet, tuongee na sauti kubwa. Hallelujah. Mimi kwa heshima Reverend Mark ulionipa, sitachukua muda. Makasisi mlioko mahali hapa, kwa kusimama katika hii membari ni kitu cha kukirimiwa na kuheshimiwa. Nashukuru ndugu yangu. Kwa hivyo kwangu ni pale Utange, niko karibu na huyu Gideon. Gideon ni jirani kule. Kwa hivyo nataka niseme hivi, wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na halaiki ya mkutano huu ili tukaweze kushuhudia kuunganishwa kwa halali kwa ndoa ya Joseph na Linet na kuwaingiza katika salamu zao za Kikristo. Ndoa ni zawadi.
Ambayo imeneemeshwa na Mungu na ilikuwepo wakati ule wa kwanza katika shamba la Edeni, ambapo wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipotuonyesha taasisi hii ya kushirikiana na kufarijiana na kutunzana, na ikipatiwa heshima na Yesu Kristo mwenyewe kwa kuwepo katika harusi ya Kana ya Galilaya, ambapo ishara yake ya kwanza alifanya huko. Tena iliheshimiwa na Paulo kuwa ina heshima ya kwamba watu wasiingie kwa haraka, wasiingie kwa sababu ya kutimiza tamaa za miili yao, lakini waingie kwa sharti, waingie kwa makini, waingie kwa busara. Ndoa imeamriwa ili ikaweze kutimiza maana za rohoni. Imeamriwa ili watoto wazaliwe na kulelewa katika sheria ya Mungu. Na pili, ndoa imeamriwa ili watu wanaoana katika kitu kimoja wawe wanashirikiana na wanasaidiana katika mema, katika mabaya, katika kupata na katika kukosa. Tatu, imeamriwa ili uasherati uepukwe, na wote walioitwa na Mungu kuingia katika hali hii waingie katika viungo vya kulisifu jina la Mungu. Harusi tunayo, hebu hatuna? Tunayo. Ni katika hali hii takatifu basi watu hawa wawili Joseph pamoja na Linet wamekuja ili waunganishwe. Nataka kuuliza swali umati huu na makasisi walioko nyuma yangu wanaweza wawe mashahidi, na makasisi walioko kati yenu pale, mmojawapo wenu akijua zuio la kuwazuia watu hao wawili Joseph pamoja na Linet wasiunganishwe kwa halali katika ndoa yao takatifu ya hivi leo, na wasimame aseme sasa. Mara ya pili, swali hili ni lenu nyinyi kanisa. Mmojawapo wenu akijua zuio lolote la kuwazuia watu hawa wawili wasiunganishwe kwa halali katika ndoa yao takatifu ya hivi leo, na asimame aseme sasa. Sasa makasisi, simameni munisaidie pamoja na wanaitwaje maashas ambao mko pamoja nami. Mmojawapo wenu akijua zuio lolote la kuwazuia Joseph pamoja na Linet wasiunganishwe kwa halali katika ndoa yao takatifu ya hivi leo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, asimame aseme sasa. Basi kwa vile hakuna kizuizi wala sababu ya kwamba watu hawa wasiunganishwe, ninasema kusiletwe sababu yoyote kuanzia sasa hivi, kesho na hata milele tena. Mtu huyo anyamaze kimya, mfano wa mkutano huu ulivyokuwa kimya, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Harusi tunayo, hebu hatuna? Tupate vigelegele vya harusi. Ni nani amtoaye mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu? Na ni nani amtoaye mwanamume huyu amuoe mwanamke huyu? Tafadhali naomba msimame kwa heshima nyote maharusi. Nyote kwa heshima naomba msimame.
Wamependeza,
Narudia, ni nani amtoaye Mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu. Hivyo ni Leonard na Joseph. Na ni nani amtoaye mwanamume huyu Joseph amuoe mwanamke huyu Leonard? Tafadhali msimame hapa naye na kule mkasimame kule na Joseph. Wapiga picha mnaweza mkapulu huko nyuma kidogo ili kaweze kuwa na urembo sahihi. Alafu unaweza mkawapigia mziki pole pole waje wakutanike hapa katikati. Haya, nimesema msimame hapo, wapisheni wazazi, baba na mama, mshikeni msichana wenu hapa, na baba na mama Joseph huko. Alafu mtakuja taratibu, tunataka tukutane hapo. Wanamuziki mnaweza zile nyimbo mlizokuwa mkiziandaa. Asante. Naomba mtayarishe microphone kwa wazazi. Naomba Baba Leonard uchukue huyu msichana umpe yule mvulana aliyekuja kumposa wakati ule. Asante. Microphone. Asante, asante. Nataka useme maneno machache jinsi unavyopeana msichana wako kwa Joseph. Hala hala Yusuf.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kahindi Taro Ruben. Napeana mtoto wangu kwa moyo wangu wote, na naomba ndoa hii ikapate kudumu.
Mama nawe si akasema pale kanisani hata sikupatiwa ruhusa. Haya, sema maneno machache jinsi unavyopeana mwanao huyu kipenzi kwa mvulana huyu.
Haya, mtoto wangu huyu
Haya, nene sasa nene.
leo salama. Sina mengi, ni hayo machache. Mungu awabariki.
Asante. Wasimamizi, hii ni kazi yenu, njoni. Haya, mzee, wewe ndio maanake huyu ni Wachira. Ulikuwa huna, hivi sasa umepata, utasemaje?
Habari zenu, Mungu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema kubarikiwa kwangu ni Mungu. Hata mimi nafaa niseme ni asante, sababu amenipa, ameniongezea mtoto, hata kama anazidisha anasaidia hivyo, naweza furahi kwa yeye na nimshukuru. Asanteni.
Haya, mama utapatiwa sauti na msimamizi wa Joseph, uniambie ulikuwa huna, hivi sasa umepata, utasemaje?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kunipatia huyu msichana na mpaka huyu mtoto, wote ni watoto wangu dakika hii. Maanake Mungu amenipatia na wazazi wao wamenipatia. Mimi nao kama vile nilikuwa mtoto
Rudia tena. Rudia tena, walikuwa hawasikii.
Nashukuru Mungu Hawa watoto wote wawili kama watoto wangu, niishi nao mpaka dakika hii.
Amen. Harusi tunayo, hebu hatuna. Nataka tuweke mikono sisi wote hapa kwa hawa watoto wetu, tuwaombee. Tuweke mikono sisi wote. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, napenda nikabariki mahesabu yako uliposema hata imekuwa mwanamume atamwacha babake na mamake, ataunganika na mkewe, watakuwa si wawili tena, lakini kitu kimoja. Napenda nibariki muungano huu wa nia mamoja, wawaze mamoja. Hivi sasa imekuwa ni family moja. Baba, hata milango itakayoinuka kinyume na hii family haitaiweza, kwa sababu amekuwa kitu kimoja. Na wewe uliokiunganisha mwanadamu asikitenganishe. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme Haya, asanteni wazazi, nataka mrudi kule mkakae, nibaki na maharusi na wasimamizi wao. Mshike mkono wake wa kuume na usimwachilie. Hivyo hivyo. Mshike mkono wake wa kuume. Jamaa mmoja kule Warabuni alipatiwa akapata hasara. Alifanya kazi miaka mingapi mingine? 7. Kwa hivyo kwa miaka 14 akapata kipenzi chake. Tuonyeshe kama huyu ndiye yule Linet unayemjua. Tuonyeshe kitendo hapa. Haya, tuambie huyu ndiye yule Linet. Ni yeye. Linet, muangalie huyo mvulana, ni yeye yule kabisa Joseph.
Hapana baba.
Ni yeye kabisa. Harusi tunayo, hebu hatuna. Sasa nataka urudie useme maneno haya ama urudie maneno haya. Nitakuuliza swali halafu utajibu ndio ama ndivyo nitakavyofanya. Sawa sawa? Angalia Linet, tusiangalie chini, muangalie uso huyo mvulana. Hapa ndipo watu hudanganyana. Wapiga picha mupige kwa taratibu, kila mtu aone. Simameni sideways. Mumewaziba wale. Simameni sideways kama pale na pale ili kila mtu aone. Je, Joseph, muangalie kwa macho, hapa ndipo watu hudanganyana. Usipese kama usipese. Je, Joseph, utamtwaa mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa?
Nitamtoa,
Katika hali hii takatifu utampenda, utamheshimu na kumtunza. Ukiacha wengine wote, utaishi na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
nitafanya hayo yote.
Linet, nataka ujibu ndio ama ndivyo nitakavyofanya. Na wewe mtizame macho, hapa ndipo watu hudanganyana. Je, Linet, utamtoa mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa? Katika hali hii takatifu utampenda, utamheshimu, utamtii na kumtunza, na ukiacha wengine wote utaishi na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndiyo.
Sasa mtasema maneno haya. Nianze na Joseph, ukirudia nyuma, sawa? Sema, mimi Joseph,
Mimi Joseph
na kutwaa wewe Linet
nakutwaa wewe Linet
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi,
niwe nawe tangu leo hivi,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika ugonjwa na katika uzima,
katika ugonjwa na katika uzima,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, nikupende
nikupende na kukutunza mpaka kufa,
na kukutunza mpaka kufa,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Hivyo Mungu anisaidie.
Hivyo Mungu anisaidie.
Katika jina la Baba, katika jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme sema maneno haya nyuma yangu.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema, mimi Linet na kutwaa wewe Joseph
Mimi Linet nakutwaa wewe Joseph
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi
kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema, katika mabaya, katika ugonjwa,
hata milele, katika mema na katika mabaya, katika ugonjwa, katika uzima, katika utajiri na katika umaskini, nikupende na kukutunza mpaka kufa, kwa amri takatifu ya Mungu.
katika utajiri, katika umaskini, nikupende mpaka amri takatifu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Na hivyo nakupa yamini yangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba Mwana na Roho.
Na kanisa tuseme harusi tunayo hebu hatuna? Pate vigelegele. Mumeleta nini kuwa dalili ya maagano na nyapo ambazo mmeingia leo? Mumeleta nini? Mumeleta nini? Mumeleta nini iwe dalili ya maagano na nyapo ambazo mmeingia leo hii? Kwa sauti, mmeleta nini?
Tumeleta pete.
Wameleta pete. Wameleta pete na waonyesha, nyinyi ndio mashahidi. Nataka niwafundishe maana ya hizi pete. Nataka niwafundishe maana ya hizi pete. Viapo, maagano yote ambayo umeyasema leo iwe mfano wa hizi pete, isiwe mwanzo na mwisho. Kama dalili ya pete hii isivyoonyesha mwanzo na mwisho. Mpendane. Nyote naona mna miili ya kadri, mpendane. Jamaa mmoja akaambiwa wamfanye nini mkeo anenepe, akasema nyama ya ulimi. Akaenda bucha ya kwanza, ya pili, ya tatu, nyama ya ulimi. Mke akawa anazidi kukonda. Nyama ya ulimi. Mutakuwa kama unamwona huyu bwana. Vigelegele. Harusi tunayo, hebu hatuna. Sasa nataka uchukue pete itakayomfit kidole chake cha huku cha kushoto. Kama kuna ile ya uchumba itolewe, watoeni hizo. Wewe toa wako, wewe toa wako. Halafu utachukua hii mpya ya milele, utaitia kidole chake cha nne pole pole.
Shike mkono Linet ambaye ni mkeo kwa sasa hivi, na mimi nafanya tu yale mambo ya kuhalalisha. Mshike mwenyewe mkono ule, meta sasa kukushikia. Nyanyua, weka tayari tayari kidole chake cha nne, nataka kuibariki. Weka tayari tayari pale, weka tayari tayari. Na Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, napenda nibariki na kuiombea hii pete, na wakati itakuwa dalili katika kidole cha Linet, akumbuke ahadi na nyapo ambazo wameingia leo hii, na ipaka mafuta na kuwatenga wote wawili. Ndoa ipatiwe heshima na watu wote, na malazi yake yakawe safi, na mtu yoyote asije akaidharau. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme sema, nakupa pete hii
Nakupa pete hii
kama dalili ya maungano
kama dalili ya maungano
ambayo tumeagana leo hii,
ambayo tumeagana leo hii katika jina la Baba na Mwana
katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho